Na wananchi ambao wanaishi karibu na shule ya upili ya wavulana ya Nambale katika kaunti ya Busia wamelalamikia kuathirika kiafya kutokana na maji taka na vyoo ambavyo hutiririka kutoka shuleni humo hadi vijijini. Wakiongozwa na Thomas Oyengo, Pauline Vianda na Sabina Obanda, wamesema kwamba shule hiyo huachilia maji hayo ambayo hutiririka kwenye mto ambao uko karibu na ambao maji yake hutumiwa nyumbani. Zaidi ya watu 5,000 wanakisiwa kuathirika, wengi wao wakidai kusumbuliwa mara kwa mara na magonjwa kama vile kolera. Kando na kuathirika kiafya, wakazi hao wanasema kwamba maji hayo yameharibu barabara ambayo inapita kando ya shule hiyo kutoka Siekunya hadi mjini Nambale.
Ni introduce tu kuhusu hii area yote, alafu hii maji inatumika na wakaaji wa Sekunya na ni maji inatumika na watu wengi sana. Hii kinyesi inamwagwa na shule ya Nambale Boys na imedhuru watoto kwa sababu malalamishi imekuwa mingi kwa kijiji, watu wanagonjeka kolera, ugonjwa inasumbua watu. Tumejaribu kulalamikia idara ya shule kuhusu hii mambo ya kinyesi kumwagwa kwa maji, lakini bado inaendelea. Ningeomba tu wahusika wote ambao idara zote ambazo zinahusika, NEMA, idara za maji na serikali kuu, mshirikiane pamoja ili hili jambo likome, ili watoto wetu wapate afueni.
Mama anatumia maji kufua, mama anatumia maji kupika na mama anatumia maji kuosha vyombo. So wakati iko chafu hivi hatuwezi kuitumia kwa sababu hata juzi tumekuwa na kwa nyumba yangu kumekuwa na outbreak ya ugonjwa. Tumbo inauma watoto wangu, nimejaribu kupeleka hospitali kwa sababu ya hii maji. Kwa sababu tulikuwa tunaitumia. Tulikuwa na maji hapa katufungia. Sasa hii ndio tunatumia kwa saa hii na imeshaharibika. Sisi tutaanzia hapa tutatumia maji gani? Inatusumbua sana kwa muda mrefu.
Watu wa afya bora watujali huku chini Siekunya, tunawaomba mahali waliko watujali, wajali watoto wetu, wajali sisi wamama na wababa wetu.